Karibuni tena katika kipindi kingine hapa kwenye Jiongeze Podcast. Ni mimi host wako Cynthia kama kawaida. Asanteni sana kwa wale wote ambao mliweza kuangalia video iliyopita ambayo niliongelea mambo ya kukata hedhi na perimenopause kwa ujumla. Na kama we ni mwanamke wa miaka 38 kwenda juu, 40 haswa, kwamba ile ni topic ambayo ilikuwa inakuhusu. Yani comments zimekuwa ni nyingi, maswali yamekuwa ni mengi na yote nimejibu kwenye comments. Kwa hiyo kama bado una maswali mengine yote kichwani kuhusu mambo ya perimenopause ama kukata hedhi, hakikisha unaangalia pia comments, kwa sababu kuna mambo mengi sana nimeongelea kwenye comments mbalimbali wakati nawajibu watu maswali yao. So imenipa moyo sana kutaka kuongelea mambo mengine mengi zaidi kuhusu sisi wanawake. Ila tega masikio, kaa kitako, kwa sababu kulikuwa na swali moja tete ambalo niliamua hilo ndo litakuwa swali na lidiscuss leo. Kwa wale wote ambao mnanijoin leo kwa mara ya kwanza, asante kwa kunijoin, subscribe na share pia hizi video na wenzako, hasa wanawake na pia wanaume. So kama kawaida nipo hapa, kama una maswali yoyote kumbuka kuyatuma. Sasa basi ni jump kwenye swali nililoulizwa. Ngoja nilisome hilo swali. Swali ni zito kwa sababu sisi kama wanawake we all go through this. Imeandika hivi: mimi nipo kwenye ndoa miaka 13 sasa. Nishapata matatizo na mume wangu juu ya kucheat. Tukaongea na tukakubaliana kudumisha ndoa yetu na mapenzi yetu kwa sababu ya watoto. Tuna watoto watatu ambao bado wana umri mdogo na wanatuhitaji wote wawili kama wazazi wao. Wakati tunaongelea kuhusu jinsi ya kufanya ndoa yetu ikae vizuri, tuliongea na watu wa kwenye kanisa. Swali langu ni, huyu mwenzangu bado ana kamchezo ka kucheat, lakini nadhani ananiona mimi mjinga na sijui. Sasa nipo njia panda. Watoto ndo kama hivyo bado wadogo. Sijui kama naweza kuendelea kuvumilia. Wewe kama single mother ungenishaurije? Okay. So, kulijibu swali la huyu dada, kwanza kabisa nataka nianze na kila kitu nitakachoongelea hapa naomba kisichukuliwe kwa sababu mimi niko nchi ya nje, labda nimesha adopt culture za watu wengine na ndo maana naongea jinsi ninavyoongea. Napenda sana culture yetu sisi kama Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Tunajua sana kuzilinda ndoa zetu na tunajua sana kutekea familia zetu, na sisi ni wanawake wakakamavu na wanawake, yani we're just strong women. Yani mimi sijapata ona. Na mpaka nimekuja huku nje Marekani ndo nilianza kuelewa kwamba wow, kweli Afrika sisi wanawake tuko strong. Yani very strong. Afu ni wavumilivu mno. It's a beautiful thing. Ni kitu kizuri kuwa mvumilivu. Kwa sababu inatuokoa kwenye mambo mengi sana kuwa wavumilivu. Wanawake wa huku nje, yani ukimchezea mara ya kwanza, mara ya pili, yani sikiliza kwanza, mtakavyojibizana huko ndani, hujui mwanaume ni nani, hujui mwanamke ni nani. Yani hamna mtu mwenye muda. It's like unanichezea chezea, peace out. Ninaondoka na watoto nachukua na utanilipa. Sasa hivi kama kwa huku Marekani wanaume wamesha create kitu kwamba usioe mwanamke kwa sababu wanasubiri, wanaolewa, wanazaa watoto, baada ya muda tu wanakuambia kwa heri ili achukue mali zako zote. Anyway, jinsi ninavyotaka kumjibu yule dada, nataka nianze kwa kusema kwamba siku zote mwanamke, mwanaume, kama ameshaamua atacheat, ni atacheat. Hamna jinsi ya kustopisha hiyo. Hamna jinsi ya kustopisha, kwa sababu ile uamuzi mtu anafanya ndani mwake mwenyewe, anajua kwamba huu ndo uamuzi niliofanya mimi, nataka kucheat kwa sababu nataka kucheat, labda huyu mwanamke huyu mzuri zaidi, ama mwanamke huyu ana kitu hichi na mimi nakitaka.
Sio kwamba hakupendi wewe kama mke wake ama kama girlfriend wake ama kama fiance wake, sio kwamba hakupendi. Unakuta tu wanaume hawajatulia. So wanaume wana tamaa, wanawake pia tuna tamaa. Tena hamna watu wana cheat kama wanawake, ila tunajua tu jinsi ya kucheat vizuri. And so mtu unakuta unakuwa una wasiwasi kama mwanamke, ama saa nyingine ndio hivyo unakuwa umeshamfumania mtu, ama umeshaona vitu fulani kwenye simu yake, ama umeshaona vitu fulani ambavyo vinakuonyesha kwamba huyu mtu sio wa kwako peke yako, ama kuna vitu anafanya ambavyo wewe hutafurahia ama hufurahii kama ni vya kweli. Kwa hiyo mtu tu unakuwa unalala kwa wasiwasi, unakuwa unawaza, lakini kumuuliza huwezi, kumuuliza mwenzako huwezi. Hiyo yote ni kutokana na jinsi tu tulivyokuzwa. Again, kila mara naongeleaga ili jambo la culture zetu kwenye hizi video zangu, ni kwa sababu culture zetu sisi ni nzuri sana kama Watanzania na kama Waafrika kwa ujumla, lakini hizo hizo culture zetu saa nyingine zinatu limit jinsi ya kuwa na furaha kwenye mambo mengine mengi tu. Hata kama sasa hivi una matatizo kwenye ndoa yako, hivi ni vitu nataka tu ufikirie wewe mwenyewe, alafu ujijibu kwa nini una matatizo kwenye ndoa yako. Nitaongelea vitu vichache ambavyo vinatuletea sisi kama wanawake matatizo haya sasa kwenye ndoa. Unapoolewa ama unapotaka kuolewa kama mwanamke, kitu cha kwanza ni kwa sababu kwenye culture yetu sisi kama Watanzania ama Waswahili tunaolewa just kuolewa ili na sisi tuonekane tumeolewa, ili na sisi tuonekane tumetoka nyumbani kwa wazazi. Sio wote, lakini wengi tunakuwa hatuna purpose, yani hatuna dhumuni. Kwa nini mimi nataka kuolewa? Nina vitu gani, nina vigezo gani ninavyoviangalia kutoka kwa mwanaume? Tunapendaga kumuuliza mwanaume, kwa nini unataka kunioa? Ama kwa nini umenichagua mimi? Lakini hatujiulizi sisi wenyewe, kwa nini mimi nataka niolewe na huyu mwanaume? Ana kitu gani haswa ambacho mimi kinanifurahisha, ama ambacho kiko kwenye listi yangu ya kwamba kabla sijaolewa nataka mwanaume awe na vigezo hivi. Na pale unapoandika vigezo ni kwa sababu na wewe uko level fulani, yani wewe unajua umekamilika kwenye area fulani. Labda una kazi yako nzuri, labda unajua jinsi ya kulea watoto vizuri, labda unajua kwamba uko tayari kuolewa kwa sababu uko tayari kujituma na kujishusha. Wanasema kuwa submissive. Submissive ni ile kwamba unamsubmitia mume wako. Yani sio unabishana bishana na mume wako, mnajaribu kushindana shindana nini. No. Umeshaona kama wazazi wetu wa zamani, actually ndoa zao zilikuwa mbovu sana, ila basi tu walikuwa hawana jinsi. Unajua zamani, we angalia tu wazazi wako, either mama aliolewa kwa sababu kulikuwa hamna kitu kingine chochote cha kufanya, labda alikuwa hawezi tena kuendelea na masomo, ama alipata mimba katikati ya masomo, ama tu ilibidi aondoke nyumbani kwa sababu wazazi walikuwa hawajiwezi, na akatokea mwanaume ambaye anaweza akamchukua. Kwa hiyo yani ni kama wameondoa problem moja pale nyumbani. Umeshaelewa eh? Yani tuna ule mtindo wa kusema kwamba huyu naye ni mzigo. We mtoto wako atakuwaje mzigo? Huyo ni mtoto wako atakuwaje mzigo? Lakini tuna hiyo kauli, mzigo. Kwa hiyo unakuta hata watoto wa kike saa nyingine anaona mimi sitaki kuwa mzigo. Umeshaona? Mimi sitaki kuwa mzigo. Inabidi ni mwanaume yote akitokea akinipenda inabidi niende, kwa sababu siwezi nikawa mzigo. Alafu kuna kitu cha aibu kwamba huyo mwanamke, huyo msichana yuko hapo nyumbani toka wenzake wanaolewa wanaenda, yeye yuko pale pale. Hamna hata mtu anampiga jicho, hamna hata mwanaume anamwangalia, hata anamwambia jambo, ama hata wanaotaka kumtoa kwenda kumjulia tu kwamba huyu ni msichana wa aina gani. Kwa hiyo kuna ile kitu ambayo tunaona ni aibu, kama vile hatujaolewa ama hamna mwanaume anaotutaka. Tunasahau kwamba kila mtu ana purpose yake huku duniani, sio wote lazima tuolewe. Kitu ninachotaka kusema ni kwamba saa nyingine Watu wanaingia kwenye ndoa, wanakuwa na matatizo kwenye ndoa kutokana na huko walikotoka. Kwa hiyo matatizo yao hayaanzii pale kwenye ndoa akiwa na mume wake ama na mke wake, yanaanzia kule alipotoka. Kwa sababu mwanaume unakuta analazimishwa kuoa, wewe utaoa lini wewe? Unakaa tu hapo, unakaa tu kijiweni kila leo umeelewa? Utaoa lini utuletee wajukuu ama utuletee watoto ama utuletee heshima? Unaona? Kwa hiyo tunawapush watu, tunawapush watu. Watu wengine hawataki kuoa. Watu wengine hawataki kuolewa. Sio kwamba ni kitu kibaya. Wana trauma zao labda. Wameona toka wakiwa huko watoto zimewafanya wasipate tena nguvu ya kutaka hata kuolewa. Labda kila wakati yuko mtoto mamake kila siku anadundwa. Kwa hiyo ile ikamkatisha tamaa yeye kuolewa kwa sababu hana hamu tena na wanaume. Ama baba yake ni mlevi. Kwa hiyo anaona wanaume wote labda ni walevi, ama na yeye atakumbana na mlevi. Kwa sababu aliona yule akiwa mlevi anamtreatije mama yake. Ama mama anaongea sana, mama anatukana, mama hana neema akiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo na mtoto akiwa anaona wanawake hawa ndo wako hivi. Japo anampenda mamake, japo mtoto wa kike anampenda babake, lakini ile mifano tunayotoka nayo nyumbani ndo mifano inayotufanya sisi either tuwe successful kwenye ndoa zetu ama perfect. Yani sio perfect kwamba wao ni wakamilifu, lakini yani ndoa yao wakajua jinsi ya kuiendesha ndoa yao, kwa sababu wameshayaona yale yote mabaya, na kwenda huku mbele wanataka wao wawe mfano kwa watoto wao. Na ndoa za kama hivyo japo zinafika mbali, ila watu mara nyingi huwa wana go through so much, kwa sababu yani misingi, kama msingi sio mzuri, yani unapotokea sasa, kama uko nyumbani kwenu hakukuwa kumekaa vizuri, chances are huku mbele yani kutakuwa pia ovyo. Lakini sasa tuna ule mtindo, mashangazi watakwambia babu vumilia, wote tulivumilia. Mama atakwambia vumilia, kwa sababu wote tulivumilia. Hamna hata siku moja ndoa itakuwa ni rahisi, kwa sababu wewe ukijifanya kwamba wewe huwezi, kuna mwingine yuko huko nje anasubiri. Kwa hiyo mwachie mume aende basi, afu ubakie nao watoto hapo. Unaona, sasa hizi ndo kauli tunazozipata kutoka kwa idha wa mama zetu, mashangazi ama walimu saa nyingine. Yani kuna kuwa na zile kauli fulani ambazo sio kauli ambazo zinatufanya tujisikie encouraged, zinazotupa moyo kwamba ndoa mara nyingi inakuwa si rahisi, lakini pia si ngumu. Umeelewa? Labda angalia vitu ambavyo you are going through, uangalie chanzo haswa ni nini, tatizo haswa ni wapi. Hamna mtu anaokaa chini kutuambia hivyo. So kwenye hii email huyu dada alionitumia alisema kwamba walienda kuongea na sijui ndo padri ama nani, mtu wa kanisani. Kitu sio vibaya, lakini embo imagine, mimi sisemi kitu chochote kibaya. Embo imagine unaongea let's say na padri. Padri hajawahi kuwa na mke, si ndio? Padri hajawahi kuwa na mke ama sister hajawahi kuwa na mume, lakini yeye ndo anakueleza kwamba ufanye nini kwenye situation yako. I mean, ni kama mimi na kipara afu nakwambia wewe jinsi ya kukuza nywele. Haiwezekani, haiwezekani. Umeelewa? Now kuna watu ambao wana busara, sikatai, wanaweza wakakusaidia, wakakueleza, wakakuelimisha, wakakupa mawazo, lakini haimaanishi kwamba ndo vitu ukafanye. Wewe mwenyewe inabidi ukae chini ufikirie kwamba okay, huyu mtu amesema hivi, lakini mimi je, tatizo langu haswa liko wapi? Yule mtu kweli alitouch kwenye tatizo langu? Ama wakati naongea na yule mtu kumweleza matatizo yangu, je, alinifanya nikajisikia rahisi kuongelea matatizo yangu haswa yanaonibodha ndani? Kwa maana unaona mfano kama huku nje hivi watu wanaenda kwenye marriage counseling. Sijui kama nyumbani tuna marriage counseling, kwa sababu kwa nyumbani bado hatuna ile kitu ya confidentiality. Mtu, yani confidentiality inamaanisha kwamba mimi nakuja kwako wewe kama professional na kuelezea matatizo yangu ama matatizo yaliyoko kwenye ndoa yangu, na nina uhakika kwamba wewe hutaenda kuyaongelea mahali pengine popote. Lakini sisi kama tulivyo, mara nyingi unakuta mtu anakuwa na wasiwasi, niende nikaongee pale. Anaweza akayatoa maneno, akatoa matatizo yangu akaenda kusema sehemu nyingine ama nini, ama nani mwingine atajua kuhusu matatizo yangu ambayo nina go through sasa hivi na mume wangu kwenye nyumba yangu. So hatuna ile kitu ya kuaminiana. So kitu kingine, tunarudi kwa wazazi, kwa sababu wazazi wao ni watu wazima, they've gone through it, na wanaweza wakatusaidia kutupa mawaidha kwa nini tuelewane kwenye ndoa zetu na nini na nini. Saa nyingine ni vizuri na saa nyingine si vizuri. Kwa sababu embo imagine, hili ni swali tu lingine nataka uimagine kwamba wewe kama umetoka kwenye family ambaye ni dysfunctional, hujawahi kuona hata siku moja wamekaa pamoja wanaongea kwa amani, ama wanaelezana vitu kwa amani, ama wakiamka asubuhi wanasalimiana kwa amani, wanasaidiana kwa amani, wanasaidiana kwa upendo. Yani unaona, kwa sababu unajua watu wanapofanya vitu kwa upendo, you just feel the energy. Lakini kila mara unaona kila mtu anafanya vitu vyake, mara mwingine anaguna, mara huyu akisema hivi sijui nini, umenielewa eh? Halafu wale wale ndo mnawarudia kuwauliza mfanyeje kwenye ndoa yenu kwa sababu mna matatizo sasa hivi. So two things would happen. Wanaweza wakawapa mawaidha kwa kuangalia wao walivyo kwenye ndoa yao, wakasema mfano, mimi na mama yako ama mimi na baba yako hatuelewani na tatizo letu ni hili na hili na hili, na nyie inaelekea kwamba mnaelekea huko huko, lakini mnaweza mkafanya hivi. Sisi hatujaweza kufanya hivyo, na labda sasa hivi tuko too late kufanya hivyo, kwa hiyo ndo mambo yameshakuwa yalivyo. Ila nyie kwa sababu bado ndo kwanza mko wachanga kwenye ndoa yenu, angalieni kwenye hili tatizo mlitatue hivi. Hiyo ni moja. Ama wanaweza wakawapa mawaidha ambayo hata nyewe wenyewe mnaweza mkaangalia mkasema, well, wao wenyewe hata waongee vizuri, hata vitu tu walivyokuwa wanaviongea pale, kwa nini wao wenyewe wanashindwa kuvifanya? Umeelewa? Sasa unakuta ni wale wazazi ambao hawawezi wakareflect wao wenyewe ndani kwa ndani, wakasema unajua nini, sisi haya ndo matatizo yetu, lakini tumejifunza tukiwa watu wazima sana kwamba ni jinsi gani tuweze kuyatatua matatizo yetu, and it's too late, lakini nyie kwa sababu bado wachanga, fanyeni hivi. Umeshaona tofauti hizo mbili eh? So inabidi pia ukiwa na matatizo uangalie ni nani unaenda kuongea naye, haswa matatizo ya kifamilia ama matatizo ya ndoa, kwa sababu wale watu unaoenda kuongea nao either wanaweza wakaongeza matatizo, yani wakakufanya ukajisikia kwamba kwa nini hata nimeenda kule, kwa sababu ndo wamevuruga kabisa. Ama unaweza ukaenda na kweli ukatoka na kitu cha maana. Kuna video moja nilifanya kipindi cha nyuma na wanaume wa Dar, na wakaelezea vitu mbalimbali kwa nini wanahisi wanawake wa Kiswahili hawana mapenzi ya kweli kwa wanaume wa Kiswahili, which maybe they were valid. Hizo points walizokuwa wanazisema labda ziko valid. Nitaiweka hiyo video hapa chini ili ukaiangalie, kwa sababu unaweza ukawa na wazo. Anyway, ila wanaume wengi wanasema kwamba wanawake siku hizi hawajui jinsi ya kuongea na wanaume. Wanakuwa either wanapayuka ama hawana busara wanapoongea na wanaume, ama hawana muda wa kuongea na wanaume zao, kwa sababu na wao wako busy wanatafuta hela, ama wako busy wanaongea umbea, ama wako busy wanafanya kitu kingine tofauti kabisa na mambo ya ndani kwao. So ile inafanya ule mvutano kwamba mwanaume anaona, well, nikirudi nyumbani mwanamke wangu either anakaripia karipia ovyo, ama kila saa amenuna, ama kila saa hayuko happy, ama kila saa ana hasira na watoto, ama sijui nini nini. Kwa hiyo mwanaume anaona mimi nitarudi nyumbani muda wa kulala. Kwa hiyo muda wote yakitoka kazini anaenda na hang out na rafiki zake, ama anaenda bar, ama ndio hivyo anatafuta mchepuko wa kumtuliza mawazo.
So wanasema mara nyingi sisi wanawake ndio wa kuwatuliza wanaume nini? Mawazo. I agree, lakini pia I disagree kwa sababu ndoa ni watu wawili. Mimi siwezi nikakaa tu hapa na kutuliza wewe mawazo yako wakati wewe hunitulizi ya kwangu. Umeelewa? Namaanisha nini by that? Labda mimi niko nyumbani, mimi nawatekea watoto, ama na mimi pia nafanya kazi, na mimi pia na stress zangu. Wewe unapokuja unataka mimi nikuliwaze, nikutulize, hata mimi nataka the same thing. Kwa sababu na mimi nimetibuka kichwani. Umeelewa? So pale wanapong'ang'aniza kwamba mwanamke, mwanamke, mwanamke ndo anaotakiwa kufanya ndoa yake ikae vizuri, ndoa yake ifanikiwe na nini na nini, mimi oh my gosh. Ukiniuliza mimi naona kwamba mwanamke anawekewa mzigo mzima yeye. Watu wanasahau kwamba ndoa ni watu wawili. Tusaidiane, sio mimi tu nikusaidie wewe, lakini na wewe unisaidie mimi kimawazo pia na kukunituliza. Anyway, mimi ndo ninavyoona, lakini ndo ile mambo ya submission, wewe inabidi always ujishushe, umfanye yeye ajisikie vizuri kwanza. Lakini at the same time nafikiria kwamba je, what about mimi kama mama nikae vizuri? Kwa sababu wanasema kama mama hajakaa vizuri, nyumba nzima inavurugika. Na it's so true, kama mama ana hasira, nyumba nzima inakuwa haina energy nzuri. Kwa sababu mama hayuko vizuri. Na mama yani ndo neki yenyewe. Kama hii neki haijakaa vizuri inacheza cheza, kichwa hakiwezi kikaa vizuri. Kichwa ndo baba, si ndio? Afu chini mwili ni watoto. Kwa hiyo kama hii neki inaunganisha hivi vitu viwili haijakaa vizuri, umeshaona? Hiyo ndo analogy yenyewe. Anyway, kurudi kwenye hili swali la huyu dada. Kwa hiyo anasema mwanaume amekuwa akicheat, sasa afanyeje? At the end of the day ni kwamba siwezi kusema aachane naye ama asiachane na mume wake. That's not up to me. Hilo ni swala lake yeye la kujadili na mume wake. However, nitakachosema kikubwa ni kwamba unapoachana na mume wako inabidi ujiulize vitu vingi sana, especially kama kuna watoto wako involved. Kwa sababu wale watoto wanaweza wakawa wadogo na wakawa affected na ile divorce, kwamba baba na mama wako pamoja, na pia wakawa affected baba na mama wako pamoja, lakini kila saa ni matatizo, kila saa ni wanapigana, kila saa ni wanakaripiana, kila saa wanatukanana, kila saa kuna fujo. Ile pia inaumiza watoto. Kwa hiyo at the end of the day, wewe inabidi ukae chini useme ni nini muhimu kwangu kwenye hii ndoa, ni nini muhimu kwangu? Je, ninaweza kweli kuisolve na mme wangu? Tunaweza tukakaa chini kwa upendo na kwa amani na tukalisti vitu vyote ambavyo vinatuendesha sasa hivi na kusema kwamba okay, hapa ndo mahali tunatakiwa tufix, na tutafixije? Labda wewe inabidi ujishushe, mimi inabidi nijishushe, tusaidiane hivi. Ama kuna haya matatizo haya na hivi ndo vitu tunaweza kuvifanya, lakini mume haagree, wewe huagree, ama mmoja na agree mwingine haagree, basi inabidi ndo hapo mwanze kusema well, inabidi labda kila mtu aende kivyake. Kwa sababu unajua nini, at the end of the day, yani tuna maisha haya mamoja. After this we don't know where we're going. Kwa hiyo you might as well be happy now. So hauko happy mpaka unakuwa mzee, hauko happy. Wewe lini unakuwa happy? Lakini utakuwaje happy? Lazima udefine happiness kwako ni nini. Happiness kwako ni nini? Ni nini ukisema uko happy, ni vitu gani haswa vinatakiwa vitokee kwako? Labda ni mume wako akubembeleze, labda ni mume wako akutake care, yani financially very well, labda akupe watoto, labda afanye hivi na hivi na vile. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, wewe unamfanyia nini ambacho kinakufanya wewe ujisikie vizuri, kwa sababu unamfanyia mwenzako. Kwa hiyo labda ninajishusha, ninaongea na mume wangu vizuri, akirudi nyumbani labda napenda awe ameshakuta chakula tayari, sio dada kakipika, ni mimi nimekipika. Napenda kumwoshea nguo zake, napenda kumpasia nguo zake, napenda kuamka asubuhi na mapema, labda kusali naye ama kumuencourage tu kwamba siku yake ya leo itakuwa vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu gani Taka yule mwanaume akufanyie ili uwe happy, na ni vitu gani wewe umfanyie ili uwe happy, ili awe happy. Na akiwa happy wewe uko happy, na yeye anavyokufanyia wewe uko happy, na yeye anakuwa happy. Kwa hiyo ni exchange, ni watu wawili mna exchange vitu mbalimbali. Lakini ukumbuke happiness inaanzia hapa ndani. Kwa hiyo jiulize wewe ni nini hasa kinachokupa happiness, alafu ndo uende mbele kutokea hapo. Lakini ikija kwenye mambo ya kucheat, I mean, there's no way out. Kama mtu atacheat, atacheat tu, either mwanamke mwanaume, hamna jinsi ya kumzuia, ila ni wewe kuaddress kwamba ni vitu gani vikifanyika labda hutaweza kuvumilia ndoa yako, ama ni vitu gani visipofanyika hutaweza kuvumilia ndoa yako. So yani inabidi uwe una define. Unajua sisi Waswahili tuna ule mtindo wa well, ndo maisha ya ndoa hayo, sasa utafanyaje? Unakaa tu unavumilia bla bla bla. Yani mtu asikudanganye, ile kukaa tu kuvumilia create, kuna kitu inaitwa resentment. Yani unakuwa ile unamchukia mtu kichini chini, alafu kishakuwa mtu mzima sasa ndo unashindwa kabisa kumvumilia, huwezi kumvumilia tena. Sasa mkishakuwa watu wazima ndo ile mnakuwa mnavurugana zaidi. Unakuta wale wa bibi na mababu wazee kila saa wanagombana gombana, unashangaa nyie mko wazee hivi mnagombana nini? Zile resentment tunazi create tukiwa young na wale wanaume, alafu tunakuja sasa huku mwishoni wa maisha ndo kila kitu kinaanza kujitokeza, kwa sababu umevumilia mpaka umeshachoka kuvumilia, hauwezi kuvumilia tena. Kwa hiyo unaanza kumtreat mtu vibaya, ama yeye anakutreat wewe vibaya. Kwa hiyo ikija kwenye mambo ya divorce, hamna kitu, yani hamna kitu kibaya kama divorce, lakini sometimes it has to happen ili watoto wawe na furaha, ili mama awe na furaha, ili baba awe na furaha, ili mama awe na amani, baba awe na amani, watoto wawe na amani. Kukaa tu kwa sababu ya watoto sio reason enough ya kufanya ile marriage iendelee, kwa sababu ukumbuke hawa watoto mnakuwa mnawawekea mavitu ambayo sio mazuri. Wanawaona jinsi mnavyofanya vitu vyenu, wanawaona wakati mnavyogombana gombana ovyo, hamchitiani vizuri, hamna upendo, hamna kitu chochote. Wao wakija kwa watu wazima, guess what? Jiulize hata wewe mwenyewe ni vitu gani umeona ukiwa mdogo wazazi wako wanafanya ambavyo sasa hivi unaangalia unasema oh my gosh, why did they do that? Alafu we mwenyewe uko kwenye marriage unajikuta either unafanya ama saa nyingine unajishtukiza sitaki kufanya vile ama nisifanye vile, kwa sababu nakumbuka mamangu alifanya vile ama babangu alifanya vile, ikawa inamboa mamangu ama ikawa inamboa babangu ama ikaniumiza mimi kama mtoto. Umeshaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujiuliza, lakini culture zetu pia zina create, yani ndo pia ziko kwenye yani njia ya kufanya hata sisi tunapokuwa watu wazima tunakuwa hatuna successful ndoa. Cha muhimu ni kujiuliza, ili ndoa yako iwe successful ni vitu gani unahitaji kufanya na mwenzako afanye, ili uattract mwanaume ambaye atakutreat vizuri na ndoa yenu itakuwa successful. Ni vitu gani unataka uone yule mwanaume anavyo, na wewe pia ni vitu gani unavyo vya kuweza kusupport huyu mwanaume. So it goes both ways kama ninavyosema. So, lakini kwa sababu tu ya kuwa na watoto ndo useme uvumilie ndoa ambayo haiwezekani, especially kama kuna abuse kwenye ndoa, that's not enough reason to stay. I'm sorry, but that's just not enough reason to stay. Kuachana ama kupata divorce isiwe option kwenye ndoa wakati mnaoana, isiwe option. Option ni always mtaongea, mtajaribu kusolve matatizo yenu. Ikishindikana, mtatafuta kila njia ili muweze kufix, lakini muhakikishe familia yako inakuwa kwa amani, kwa sababu watoto mnaweza mkaachana, watoto wakakuwa na mama huku wanawasiliana na baba, ama wakakuwa na baba huku wanawasiliana na mama, na wakakuwa vizuri tu, na kila mtu akawa na amani, na wakawa watoto wako happy and fine, kuliko ile kusema tu kung'ang'ania kwa sababu hamna jinsi. Ila pia tuna culture nzuri sana ambazo zinatusaidia tuweze kuwa wavumilivu na kuweza kuzifanya ndoa zetu ziende vizuri.
Lakini tusiwe kama mama zetu zamani, unakaa just because. Inabidi uwe na sababu, sababu zinazoeleweka pia, na sio unaolewa just because. Uolewe kwa sababu ambazo ni za muhimu. Mpaka siku nyingine, nawatakieni kila la heri, ni mbaki salama. Asanteni sana.